Visa vya matapeli kunyakua na kuuza ardhi isiyokuwa yao vinapozidi kushamiri nchini, wakazi wa kaunti ya Embu wametahadharishwa kuwa waangalifu wasije wakajipata katika mtego wa matapeli ambao wanawasajili watu kwa kile wanadai ni mpango wa makazi ya ekari 44,000 eneo la Mwea, kaunti ndogo ya Mbeere Kusini.
Embu watu wanaitishwa pesa katikati ya 6,000 na 3,000, na kule nako Mwea watu wanagharimishwa ama wanaitishwa pesa kama 10,000, na Kirinyaga nao wanaitisha 5,000.
Akizungumzia suala hilo, kiongozi wa baraza la wazee wa Nyangi Ndiriri Andrew Ireri amesema kuwa matapeli hao wamekuwa wakiwadanganya watu wasio na habari kwa kuwaambia kuwa mchakato wa kugawanywa kwa ardhi ya Mwea ulikuwa karibu kukamilika, hivyo basi kuharakisha kujisajili kabla ya hayo kutendeka.
Wale ambao wanaenda kukusanya pesa wakilaghai watu ati Mwea uko karibu kugawa, wapeane pesa zao waweke kwa orodha. Kwa hivyo wale wanadanganywa wajihadhari, wakiambiwa ati watoe pesa hizo, sekretari amesema wajue kuna walaghai ambayo wamejitokeza wakati huu. Mtu akitaka kujua mambo kamili aende kwa sisi Warandi. Akifika huku kwa ofisi ataulizia na ataelezewa mahali mambo imefika wakati huu, lakini watu wasiendelee kupotoshwa.
Ireri aidha amefafanua kuwa usajili wa walengwa wote umekwisha kamilika na majina kuwasilishwa kwa Wizara ya Ardhi, na iwapo mtu yeyote atataka kujibiwa maswali ya ardhi hiyo ni vyema kufika katika afisi za ardhi husika ili kuhakikisha kuwa anapata habari kamili.
Ningetaka kuambia watu wa Embu County, kuna mkutano tulikuwa tumekutana vikundi zote, kikundi ya Council of Elders ya Mwea, kikundi ya Nyangi Ndiriri na wale wanajiita beneficiaries na Ngome. Tulikuwa tumekutana kwa sisi wa Rand, na sasa tukasema wale ambao wako na listi zao wapeane kwa sisi wa Rand, na sisi sote tulifanya hiyo maneno na tulipeana hayo majina na orodha zetu zote, na zingine ziko Ardhi House kwa Harris Wahome iko huko.
Kamishna wa kaunti hiyo Jacob Buo mwaka huu alisema serikali ya kitaifa ilikuwa inapania kumaliza mzozo huo wa ardhi kwa kutumia njia mbadala za kutatua mzozo. Aliweka wazi kuwa mazungumzo yatahusisha wenyeji, mashirika ya kijamii na uongozi wa kisiasa katika eneo hilo. Mnamo mwaka wa 2018, serikali ilisitisha zoezi la kugawanywa ardhi hiyo baada ya vurugu kuzuka kuhusu umiliki na kusababisha mtu mmoja kupoteza maisha yake huku wengi kupata majeraha katika patashika hiyo. Immaculate Karimi, Undugu TV.